إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. عباد الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فهي وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sisi binadamu tunaoishi, binadamu wana tabia ya kuteleza kikazi, ukafanya biashara na mwenzako, pale nyumbani mnavoishi, mama na mtoto wake, baba na mtoto wake, mandugu wanavoishi, aqarib, mtu na ammi yake, mtu na mjombake, mtu na khalati yake, mtu na shangazi yake, ama mtu na rafiki ambao wanaishi pamoja. Kawaida ya binadamu kunao ugomvi ambao unatokea ya hapa na pale. Kwa Kiarabu inaitwa al-khusuma, ugomvi. Sisi kama binadamu wingi wetu tunao khusuma, tunao ugomvi na watu ambao twaishi na wao. Ni swali ambao tunajiuliza hivi sahihi, kila mmoja ana husuma na mwenzake. Labda wewe huzungumzi na rafiki yako kwa sababu ya hapa na pale. Labda wewe unaonisikia huzungumzi na mamako kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale. Labda wewe huzungumzi na babako. Labda wewe huzungumzi na ammi yako, huzungumzi na khale yako, huzungumzi na shangazi yako kwa sababu ya ubinadamu ya hapa na pale. Sasa sisi ambao tumepatwa na mtihani kama huu wa husuma, yatakiwa tufanye nini? Tuseme potelea mbali, ama uje useme nimemfuata kuomba sulhu, lakini yeye hataki hata salamu yangu, ikaishia hivyo? La, yatakiwa Tutafute kila njia ili tupate sulhu, tupate mapatano, kupatana. Allah asema katika Quran, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Hakuna khairi katika mazungumzo yao illa man amara bisadaqa, isipokuwa yule ambaye ataamrisha kutoa sadaqa, akaamrisha sadaqa, watu watoe sadaqa, au ma'ruf, au akaamrisha mema, au islahin baina nnas, au akafanya sulhu baina ya watu. Pasi ikitoka katika haya mambo matatu, maneno yaliyobakia yote ni maneno ya upuzi, ni maneno ya porojo. Lakini ikiingia katika hizi sampuli tatu, hayo ni maneno ya khairi. Jambo la kwanza, ukaamrisha sadaqa, maneno ya khairi. Jambo la pili, ukaamrisha mema, jambo la khairi. Jambo la tatu, ukaamrisha as-sulhu baina nnas, kufanya mapatano baina ya watu. Ikitoka nje ya hizi sampuli tatu, basi yaliyobakia ni maneno ya upuzi. Allah asema la khaira fi kathirin min najwahum. Sasa sisi tangu uamke alfajiri mpaka uingiliwe na jioni, katika hizi mambo matatu wewe umefanya nini? Umeamrisha sadaka, umeamrisha mema, ama umeamrisha ama ukafanya sulhu baina ya watu? Ikiwa hukufanya hivyo, basi ujue maneno ambao wayazungumza yote ni maneno ya porojo, hakuna khairi ndani yake. Kwa hivyo kila siku jiulize, ewe Muislamu, tangu niamke asubuhi mimi nimeamrisha sadaka, mimi nimeamrisha mambo mema, mimi nimeamrisha ama mimi nimeleta sulhu baina ya watu, nimefanya hivyo ama la? Jiulize ewe Muislamu, tangu uamke asubuhi mpaka uingiliwe na jioni. Leo wangapi ndani mwa nyumba tunazoishi hawasemeshani? Labda ni mtu na ndugu yake, labda ni mtu na mamake, labda ni mtu na babake, hawasemeshani. Tusitoke nje, tuingie ndani mwa nyumba tunazoishi. Tuingie tu ndani mwa nyumba tunazoishi. Huyu hasemeshani na huyu, huyu hasemeshani na huyu. Na labda wengine wakatamka maneno kwa kiburi na kusema kufa kuzikana, hakuna kusemeshana. Akafanya ni fakhri, akasema hatusemeshani, kufa kuzikana, ma fi kalam. Hal hadha iftikhar? Hal hadha al-amru bil ma'ruf? Hal hadha as-sulh baina an-nas? La, hayo ni maneno ya upuzi. Haya ni maneno ambayo hayana mbele, hayana nyuma. Muislamu wa kisawasawa Ni yule ambaye atafanya juu chini, apande ashuke, ili atafute sulhu. Maneno ya kuwa hakuna kusemeshana, kufa kuzikana, ni maneno ya porojo, ni maneno ya upuzi, ni maneno ambayo hayana msingi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayana msingi katika Qur'an na hayana msingi katika hadith ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah asema katika Qur'an, yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Suratul Anfal, Allah asema yasalunaka anil anfal. Anfal ni zile ghanima. Qulil anfalu lillahi war rasul. Kisha Allah akasema fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum, muogopeni Allah na mufanye sulhu baina yenu. Fattaqullaha, muogopeni Allah, kisha wa aslihu dhata bainakum, fanyeni sulhu baina yenu. Binadamu ni mtu wa kuteleza ya hapa na pale, kibiashara, kiaina yoyote, lakini Allah akasema fattaqullaha, mwanzo muogopeni Allah, wa aslihu dhata bainakum, fanyeni sulhu baina yenu. Angalia ukifungua hadith fi sahih al-Bukhari, hemu nisikize vizuri hii hadith, tega masikio hii hadith utoke nayo. Nimekufanyia sahali hii hadithi upate kuielewa. Hadithi ndefu, lakini nimekufanyia sahali kwa research zangu ili hadithi utoke nayo iwe hadithi nzuri, utoke nayo upate kuielewa zaidi. Hadith fi sahih al-Bukhari, Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam alikuwa na cheo, madaraka. Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam ni sahaba. Ausiana vipi na Aisha radhiyallahu anha, ummul mu'minin Aisha ni khalati yake. Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam amwita Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khalati, ndugu yake mamake, ambaye mamake Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam yaitwa Asma binti Abi Bakar. Asma binti Abi Bakar na Aisha radhiyallahu anha ni mandugu. Sasa mamake Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam ni Asma, ndugu yake Aisha radhiyallahu anha. Kwa hivyo Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam amwita Aisha mke wa Mtume radhiyallahu anha khalati, ndugu yake mamake. Abdullah alikuwa na cheo. Nisikize vizuri hii hadithi. Madaraka. Aisha radhiyallahu anha alikuwa akiletewa mali ama akiletewa sadaqat katika nyumba yake, alikuwa ana tabia yuaitoa yote zote fi sabilillah, hawachi kitu nyumbani. Ndio tabia yake Aisha radhiyallahu anha, hawachi kitu nyumbani. Sasa Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam alikuwa na cheo, akatoa maneno kumsema Aisha radhiyallahu anha, mbona mali sadakat zote akiletewa yeye ngutoa zote fi sabilillah, kwa nini?
Siabakishe kitu nyumbani. Akasema, alikuwa na cheo, akamsema khalati yake Aisha radhiallahu anha, latantahiyanna Aisha au la ahjuranna alaiha. Abdullah ibn Zubair akatoa haya maneno, Aisha atakomeka na hii tabia ama mimi nitamfungia mali yake. Aisha atakomeka na hii maneno, mali zote anayoletewa yeye anatoa, ama ikiwa hatakatazika nitamfungia hizi sadaqat, itakuwa haziji kwake. Au la ahjuranna alaiha. Alhajru katika fiqhi, ambao wanaielewa fiqhi, kuna kitu katika fiqhi inaitwa alhajru. Alhajru ni mtu ambaye ana cheo katika Uislamu, kama vile tuseme kadhi, ana power ya kufunga mali yako ikiwa wewe unaichezea mali yako vibaya. Hii katika fiqhi inaitwa alhajru. Ana power ya kuzuia mali yako ikiwa wewe mali yako unaitumia israf, una mali Allah amekujalia na mali lakini ukawa waichezea. Katika fiqhi inaitwa alhajru. Ndio maana Abdullah ibn Zubair akasema au la ahjuranna alaiha, ama nitamfungia. Aisha akasikia haya maneno ya kuwa Abdullah ibn Zubair ametamka hivi, akauliza watu, Abdullah ametamka haya maneno? Akaambiwa naam, ndiyo. Aisha akakasirika, mimi ni mke wa Mtume yuaniambia maneno haya? Basi akatamka maneno Aisha radhiallahu anha akasema, lillahi alayya nadhrun alla ukallimahu abada, kuanzia leo natia nadhiri Abdullah ibn Zubair simsemeshi kabisa. Yuaniambia mimi maneno hayo, basi kuanzia leo hakuna kusemeshana mimi Abdullah ibn Zubair, hakuna abada, milele hakuna kusemeshana. Akatia mpaka nadhiri. Mara siku zikapita, Abdullah ibn Zubair ashtukizia khalati yake hazungumzi na yeye, ikawa mpaka nyumba ya Aisha radhiallahu anha ikawa haingii Abdullah ibn Zubair. Aisha amekasirika. Abdullah ibn Zubair atafuta kila njia ya kuzungumza na Aisha, lakini hafaulu. Mpaka nyumba ya Aisha hakuna kuingia. Imeisha hivyo. Sisi leo tungesema nimetafuta njia bwana, lakini yeye hataki kuzungumza na mimi. Ehe, hatua gani umechukua? Ah, basi iishe tu hivyo. Ile siku atajisikia atanini, lakini iishe tu hivyo hivyo. Abdullah ibn Zubair hakusema iishe hivyo hivyo, hataki kuzungumza na mimi, haya basi iishe, mimi nina cheo. La, atafuta kila njia, hakufaulu. Akawaita masahaba wawili, mmoja alikuwa akiitwa Al-Miswar ibn Makhmara na mmoja alikuwa akiitwa Abdullah ibn al-Aswad. Hawa masahaba wawili, mmoja alikuwa akiitwa Al-Miswar ibn Makhmara na Abdullah ibn al-Aswad, wote wanatoka katika kabila ya Bani Zuhra. Akawaita hawa masahaba wawili, akawaambia nataka munifanyie favor. Favor gani Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam?
Nataka muniingishe katika nyumba ya Aisha peke yake, hiyo favor peke yake, favor moja tu munifanyie, muniingishe katika nyumba ya Aisha. Basi hiyo favor ndio ambayo mtanifanyia, itakuwa mumecheza sana nyinyi. Al-Miswar ibn Makhmara na Abdullah ibn al-Aswad wakamwambia Abdullah ibn Zubair, tutakufanyia kazi yako. Kumbuka Abdullah ibn Zubair amekosana na khalati yake, haingii mpaka katika nyumba. Wakapanga njama Al-Miswar ibn Makhmara na Abdullah ibn al-Aswad ili wapate kumuingisha nani? Abdullah ibn Zubair. Njama walioipanga, wakamvalisha nguo rida, wakamfinika, wakamshika, wakamfinika nguo juu na chini ili Aisha asimuone. Wakamchukua Abdullah ibn Zubair, washamvalisha, wakafika mlangoni mwa Aisha radhiallahu anha, wakapiga salamu, wakasema assalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuhu, anadkhul. Masahaba wawili wamemficha, wamemvalisha nguo Abdullah ibn Zubair, waenda katika nyumba ya Aisha, wapiga salamu. Hawakwenda wakasema hodi kama sisi leo, hodi tuingie. Salamu ni assalamu alaikum. Wakifika katika nyumba ya Aisha, hawa masahaba wawili wakasema assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuh, anadkhul. Wakapiga salamu kisha wakaambia anadkhul, tuingie. Aisha kusikia salamu, Aisha akasema naam. Wale masahaba wawili wakasema kulluna, sote. Abdullah ibn Zubair yuko hapo amemfinika, tuingie sote. Aisha radhiyallahu anha akasema naam, ingieni nyote. Kuingia naye masahaba wawili wakasimama mlangoni. Abdullah ibn Zubair akamrukia khalati yake na kumkumbatia hivi, huku akilia na kuomba msamaha. Amwambia khalati yake, nisamehe kwa yale maneno ambayo nimetamka. Hakutulia hapo, wale masahaba wako mlangoni wakaanza pia kumwambia Aisha, Aisha msamehe. Wakamtolea mpaka hadithi, wakamwambia Aisha, twakukumbusha na hadithi ya Mtume, hatukufundishi, twakukumbusha kwa sababu wewe wajua zaidi. Hatukufundishi, twakukumbusha na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam almuslim an yahjura akhahu fawqa thalathi layali. Twakukumbusha na maneno ya Mtume, hatukufundisha Aisha, wewe wajua zaidi, ni msomi. Twakufundisha na hadithi ya Mtume inayosema Mtume amekataza Waislamu wagurane zaidi ya siku tatu, huku wakimsomea hizi hadithi. Abdullah ibn Zubair yuko na khalati yake akilia akiomba msamaha. Kumbuka Aisha ameweka nadhiri uko mwanzo ya kuwa mimi simsemeshi. Aisha radhiyallahu anha akamwambia na Abdullah ibn Zubair mtoto wa ndugu yake, wa madha af'alu bin nadhri wan nadhru shadid, mimi nimeweka nadhiri na hii nadhiri ambayo nimeiweka ni kali sana, ya kuwa mimi sikusemeshi abadan, hakuna kusemeshana, mimi nimeweka nadhiri. Abdullah ibn Zubair bado yuko katika kuomba msamaha, henda akarudi nyuma. Masahaba wawili wanamsomea hadith za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mara Aisha akaanza kutokwa na machozi, Akamwambia Abdillahi ibn Zubair, nimekusamehe. Kuhalalisha nadhiri yake, akawacha huru watumwa 40, faataqat 40 raqaba. Kuiwacha huru ili kuihalalisha nadhiri yake, akawacha huru watumwa 40. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. ألا فصلوا وسلموا على من أمركم بالصلاة عليه، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.